Na imani pia kuna moment ambazo pia za kwenye maisha yako umepitia, na najua unaweza kutushare na sisi kuhusiana na moment ambazo pia ni ngumu. Leo Baba Levo ana maintain na familia hii, kwako ikoje?
Mambo ni mengi sana nilopitia mimi. Nikihadisia mambo nilopitia hapa, watu hiyo keki hawatakula huko ndani. Ni mengi sana, ukianzia kwenye namna ambavyo tangu mzee wangu amefariki, nimeingia nikaenda kutafuta njia ya kuingia ma-JKT, nimepambana huko, nimelenga. Mimi najua kupiga bunduki kama Rambo, ndugu yangu. Nimefanya hayo yote, nimekuja huko, nimepambana, nimekuwa mtangazaji. Wakati huo nilikuwa na millard ayo, nimetoka nimeenda kwenye udiwani, nimetoka nimeenda jela, nimetoka jela nimekuja kwa Diamond. Mambo ni mengi sana ambayo nimepitia, so hatuwezi kuhadisia mambo yote, lakini all in all, Mungu namtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Mungu ni mwema. Lakini pili, nawashukuru sana nyie waandishi wa habari. Nyie ndio mmenitengeneza mimi. Kila siku nawaambieni hii sifa inabidi muwe nayo, lakini msininyanyase kwenye hilo. Maana kuna jitu limoja, wewe Baba Levo njoo tufanye interview, sisi ndio tumekutoa. Lakini kiuhalisia nyie ndio mmenitengeneza mimi mpaka leo hii nimekuwa katika level hii. Nawashukuru sana, nawashukuru sana Wasafi management yote ya Wasafi, nawashukuru waandishi wa habari wote.
Kitu gani cha kwanza, kitu gani Diamond amekwambia leo siku ya leo?
Tumalize na hili hapa Baba Levo.
Yeah?
Amekwambia Diamond amekwambia.
Mimi nasubiria nanili, nasubiria zawadi kutoka kwa Diamond, sijui naweza akajikausha. Lakini leo nimekutana na pia na nimekutana na Harmonize Casino. Amejaribu kama kunitisha wewe Baba Levo, lakini nadhani alikuwa anafanya utani, lakini kama alikuwa serious angepasuka.
Baba Levo tumalize.